Je, unajua? Jumatano ni siku ya kuichambua Biblia katika kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, makao makuu, barabara ya Sam Nujoma, Mwenge, Dar es Salaam.
Wapi? Biblia inachambuliwaje?
Inachambuliwa kwa kujifunza neno la Mungu kitabu kwa kitabu, sura kwa sura, aya kwa aya na mstari kwa mstari. Katika kaseti hii utasikia mafundisho ya siku mojawapo ya kuichambua Biblia yakiletwa kwetu na askofu mkuu wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, Askofu Zakaria Kakobe. Hakika hutakuwa ulivyo ukisikiliza mafundisho haya hadi mwisho. Lakini kwanza sikia wimbo ufuatao.
Biblia pia yabadilisha waovu wapate kujua Mungu. Neno hili chakula cha uzima, huwapa afya wenye udhaifu. Mungu huthibitisha Biblia kwa ishara zinazoambatana. Biblia ina uwezo wote, sio hekima ya wanadamu. Mungu huthibitisha Biblia kwa ishara zinazoambatana. Biblia ina uwezo wote, sio hekima ya wanadamu. Neno hili linaleta furaha, amani, upendo pia baraka, lauisha pia latia nguvu, linatupa uzima wa milele. Neno hili linaleta furaha, amani, upendo pia baraka, lauisha pia latia nguvu, linatupa uzima wa milele.
Fungua moyo wako sasa kupokea chakula cha kiroho. Cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho.
Mungu wetu, asante kwa jinsi ambavyo watu wako umewapa roho ya neema na kuomba. Maombi ni silaha muhimu kwa kila mmoja wetu. Umesema muombe, mkeshe, muombe, msiingie majaribuni. Hatuwezi kuwa washindi kama hatuombi. Umesema hamna kitu kwa kuwa muombi. Asante kwa roho maombi ambaye ameonekana kwetu. Tutakusihi azidi kuwa katikati yetu tena na tena, ili asiwepo awaye yote kuingia majaribuni nyakati za mwisho, katika jina la Yesu. Bwana, baada ya kuomba kwetu sasa tunakusihi upate tena kutuongoza katika neno lako, tupate kujua neno lako kwa undani, tupate kuyajua yote yaliyo machukizo, ili mioyo yetu isielekee hayo, lakini tuzidi kuwa safi nyakati za mwisho. Maana umesema huu ni wakati ambao wakati wachafu wanazidi kuwa wachafu, tunahitaji watakatifu kutakaswa zaidi. Bwana, mpe kila mmoja wetu sasa kuwa safi kwa lengo la kufikia kimo na cheo cha utimilifu wa Kristo, kwa neno hili katika jina la Yesu. Amen. Vizuri. Tunaendelea kujifunza Biblia zetu kwa kuangalia Wagalatia sura ile ya 5. Wagalatia sura ile ya 5. Tumekuwa tukijifunza kitabu hicho kwa muda sasa, na tutakuwa tunaendelea pale tulipoishia wakati uliopita. Katika somo lililopita tuliishia kujifunza mstari ule wa 18. Leo tutajifunza Tutakuwa tunaangalia matendo ya mwili katika mstari wa 19 mpaka mstari wa 21, ingawa muda hauwezi kuruhusu kuiangalia yote, lakini tutakuwa tumeanza sehemu ya kwanza ya kuiangalia matendo ya mwili na tutaendelea tena katika somo lijalo kwa neema ya Mungu. Wagalatia sura 5 mstari wa 19 mpaka mstari wa 21, Biblia inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Katika mistari hii tunajifunza juu ya matendo ya mwili ambayo yanatajwa kwamba kama mtu yeyote anahusika katika matendo haya hawezi kamwe kuurithi ufalme wa Mungu, hawezi kamwe kuingia mbinguni. Na hivyo somo letu leo ni matendo ya mwili. Matendo ya mwili. Tutakuwa tunaangalia tendo moja moja la mwili linalotajwa katika mistari hii kwa undani, na kama nilivyosema, leo itakuwa sehemu ya kwanza tu ya somo hili. Muda hauwezi kututosha kuangalia matendo yote ya mwili yanayotajwa hapa. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati. Neno moja limerukwa hapa katika Biblia zetu za Kiswahili, uzinzi. Inapaswa kusomeka, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati. Inapaswa kusomeka, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uzinzi, alafu uasherati. Katika Biblia ya Kiingereza ya tafsiri ya King James Version inasomeka vizuri, adultery alafu fornication, uzinzi alafu uasherati, ndiyo maneno hasa yanavyopaswa kusomeka kulingana na tafsiri halisi kutoka katika lugha ya mwanzo au ya asili iliyoleta Biblia kwetu. Uzinzi na uasherati unazungumzia hapa matendo yote ya mume na mke kwa namna ya kindoa, lakini yaliyo nje ya ndoa. Mume anapokuwa anatembea na mke wa mtu anafanya uzinzi, ni kinyume na ndoa, ni kinyume na agizo la Mungu kwamba mume atakuwa na mke mmoja tu mpaka kifo kiutenganishe. Kaka ambaye hajaoa au binti ambaye hajaolewa wanapofanya tendo lolote la mwili namna hiyo, wanakuwa wanafanya uasherati. Hakuna ruhusa kufanya tendo lolote hilo kabla ya ndoa kama ilivyoainishwa katika maandiko, mpaka pale ambapo kutakuwa kumepatikana ruhusa ya upande wa msichana, ya wazazi wa msichana, na hapo wakajulikana, wakaachiwa na wazazi kwenda kukaa pamoja rasmi na wakaishi sasa kama mtu na mume. Kabla ya hapo, tendo lolote la namna hiyo haliruhusiwi katika mpango wa Mungu. Ni pale tu ambapo Watu watakuwa na kibali cha wazazi cha kuishi pamoja, na kama wako nuruni wameokolewa, lazima kutakuwa na kibali cha kanisa, kibali ambacho kitawaachilia katika jamii kufahamika kama mume na mke. Hapo ndipo tendo lile unalofanya la ndoa litakuwa kweli la kuheshimika na takatifu. Lakini uhusiano wote wa kimwili kati ya mwanaume au mwanamke nje ya ndoa utakuwa ni uzinzi, kama mmojawapo au wote wanaohusika, wanawake zao au waume zao. Utakuwa ni uasherati pale ambapo wanaohusika hawajaolewa au hawajaoa. Uasherati haupaswi kamwe kutajwa kwa watu wanaotaka kwenda mbinguni. Biblia inasema katika Waefeso sura ile ya 5 mstari ule wa 3, lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe. Uasherati haupaswi kutajwa katika kanisa kamwe. Uzinzi, vyote pamoja vinapaswa kuwa mbali kabisa na kanisa, mbali kabisa na watu ambao wanalenga kumpendeza Mungu na kwenda mbinguni, kwa lengo la kwenda mbinguni. Mtu ambaye anazini, Biblia inamwita kwamba hana akili kabisa. Inamfananisha na mtu ambaye anakanyaga makaa ya moto au kutia moto kifuani pake. Mtu anamei bila shaka hana akili, kwa sababu ataungua. Namna yote ya kujiingiza katika zinaa, kwa uasherati, kwa uzinzi, ni kutafuta kuungua, ni kutafuta kuteketea katika moto wa milele. Mithali sura ya 6 mstari wa 27 mpaka mstari wa 29, alafu mstari wa 32 tunasoma. Mithali 6:27 mpaka 29, alafu 32. Je, mtu aweza kutia moto kifuani pake na nguo zake zisiteketezwe? Je, mtu aweza kukanyaga makaa ya moto na nyayo zake zisiungue? Ndivyo alivyoingiaye kwa mke wa jirani yake. Kila mtu amgusaye huyo atakuwa na hatia. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Uzinzi unatajwa kwamba ni tendo la watu wasio na akili. Wanaweka moto katika vifua vyao wenyewe, wanakanyaga makaa ya moto katika zinaa, katika kufanya kwao zinaa. Ayubu mtakatifu wa Mungu alifahamu vizuri jinsi uzinzi ulivyokosa kuu. Mungu anachukia sana namna yote ya uzinzi na uasherati, na mtakatifu Ayubu hapa anautaja uzinzi kwamba ni kosa lililo kuu. Ayubu sura ya 31 mstari wa 9 mpaka mstari wa 12. Ayubu alifahamu uzinzi ni moto uteketezao. Ndipo hapo mke wangu na mstari wa 9 mpaka 12 tunasoma, kama moyo wangu ulishawishwa, yani ulishawishiwa kwa mwanamke, ulishawishika kwa mwanamke, nami nimeotea mlangoni pa jirani yangu. Ndipo hapo mke wangu na asage kwa mwingine, na wengine na wainame juu yake, kwani hilo lingekuwa kosa kuu. Uzinzi hapo unatajwa kwamba ni kosa kuu. Naam, lingekuwa ni uovu wa kuadhibiwa na waamuzi, kwa kuwa ni moto uteketezao hata uharibifu, nao ungeang'oa maongeo yangu yote. Uzinzi unatajwa hapo kwamba ni kosa kuu, na tena ni moto uteketezao hata uharibifu. Yusufu mtakatifu wa Mungu, yeye naye alifahamu Kama anataka kuwa safi na kumfanya Mungu aweze kumtumia na kumwinua, lazima awe mbali kabisa na namna yote ile ya uzinzi. Yeye alifahamu vile vile kwamba uzinzi ni ubaya mkubwa, ni dhambi kubwa. Mwanzo sura ile ya 39 mstari wa 7 mpaka mstari wa 9 tunasoma. Labda tusome mpaka mstari wa 12 tupate picha halisi. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe umkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Unaitwa hapa ubaya mkubwa. Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia lale naye wala aongee naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Yusufu anatuwekea kielelezo pale ambapo tunakutana na jaribu la uasherati au uzinzi, tunapaswa kabisa kabisa kukimbia kama alivyokimbia Yusufu. Maandiko yanatuonya waziwazi kwamba tunapokuta zinaa inatusogelea, iko mbele yetu, hatupaswi kuichekea, hatupaswi kumhurumia huyu ambaye anataka huruma kwetu ili tufanye naye uzinzi wa uasherati, lakini tujue huo ni moto, ni makaa ya moto kifuani kwetu, ni moto uteketezao. Na maandiko yanatuonya kwamba katika hali ya namna hiyo hatuna budi kuikimbia zinaa kama alivyofanya Yusufu. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 18, ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Zinaa na yote katika uasherati na uzinzi inakuwa ni dhambi ya tofauti kabisa na dhambi nyingine, na hakuna yeyote ambaye anaweza kumwona Mungu katika uzinzi na uasherati. Yeye ambaye ni mzinzi, wakati anadai ameokolewa, maandiko yanatuonya waziwazi kwamba mtu wa namna hii tunapaswa kumtenga kabisa katika kanisa, anapaswa kuwa mbali kabisa katika kanisa, na hatupaswi kuchangamana naye wala kukubali kula naye, lakini anapaswa huyo mbaya kuondolewa kabisa miongoni mwetu. Korintho wa kwanza sura 5 mstari ule wa 9 mpaka mstari wa 13, naliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi. Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au na wenye kutamani, au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu, maana hapa ingewalazimu kutoka katika dunia. Lakini mambo yalivyo, naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi, au mwenye kutamani, au mwenye kuabudu sanamu, au mtukanaji, au mlevi, au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. Maana nihusu nini kwa hukumu wale walio nje? Ninyi hamwahukumu hao walio ndani, lakini hao walio nje Mungu atawahukumu. Ninyi mwondoweni yule mbaya miongoni mwenu. Uzinzi, uasherati yanaitwa hapa ni matendo ya mwili, na yeyote ambaye anajihusisha katika haya hawezi kumuona Mungu kamwe. Tunarudi katika Wagalatia sasa sura ya 5 mstari wa 19 kuendelea. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uzinzi, uasherati, uchafu. Uchafu. Uchafu ni nini? Tunaweza kuona neno hili likitajwa tena na tena katika Biblia zetu, na Katika maandiko kadhaa, na katika maandiko hayo hayamaanishi uchafu wa nguo au uchafu wa mahali pale tunapoishi. Kwa mfano katika maandiko yafuatayo, Waefeso sura ya 5 mstari wa 3, lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote. Uasherati unahusishwa na uchafu, lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote. Huu ni uchafu unaozungumzwa hapo, unahusiana sana na uasherati kama tutakavyoweza kuona baadaye kidogo. Ndio maana vinaungwa hapa, lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote. Warumi 6 mstari wa 19. Warumi 6 mstari wa 19. Warumi 6:19. Nasema kwa jinsi ya kibinadamu kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu. Anapozungumza na Mtume Paulo hapo kwamba anasema kwa jinsi ya kibinadamu, maana yake anazungumza mambo ya ndani kidogo sasa, na anaomba radhi kwa watu hawa kwamba analazimika kuzungumza mambo ya ndani ili aueleze iliyo kweli kuhusiana na yale ambayo walikuwa wanayafanya mwanzo. Nasema kwa jinsi ya kibinadamu kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu. Nikiwacha hivi hivi katika udhaifu huo, mnaweza kujikuta mnafanya yale yale tena. Sasa nataka kueleza mmoja mmoja ili mpate kufahamu msiopasa kuyafanya. Nasema kwa jinsi ya kibinadamu kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu, kwa kuwa kama mlivyovitoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu, mlivyovitoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu na uasi mpate kuasi, vivyo hivyo sasa vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki mpate kutakaswa. Hapo mwanzo mlivitoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu. Hawa wanatajwa walivitoa viungo vyao kutumiwa na uchafu, kama tukavyoweza kuona baadaye kidogo katika kitabu hicho cha Warumi. Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 21. Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 21. Nami nitakapokuja tena, Mungu wangu asije akanidhili kwenu, nami nikawasikitikia wengi waliokosa tangu hapo, wasiutubie uchafu na uasherati na ufisadi walioufanya. Utaweza kuona uchafu, uasherati, ufisadi vinahusishwa, vinahusiana. Na hapa naambiwa wasiutubie uchafu. Hapa haizungumzii uchafu wa nguo au uchafu wa mahali pale tunapoishi na kadhalika. Ni uchafu unaohusiana na uasherati na ufisadi vile vile unaotajwa unahusiana na uasherati. Ufunuo Yohana sura 22 mstari wa 11. Ufunuo Yohana 22 mstari wa 11. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu. Unazungumzia uchafu huu unaohusishwa na uasherati. Neno hili uchafu linatokana na neno la Kiyunani akathasia, A K A T H A R S I A. Akathasia. Akathasia katika lugha ya asili maana yake ni namna yote ile ya uasherati ambao unafanywa sasa si kwa namna ile ya kawaida ya mwanaume na mwanamke. Uzinzi, uasherati kama tulivyoona hapo mwanzo tulivyotaja, vilikuwa vinahusiana na mwanaume na mwanamke, tendo lile ambalo kwa kawaida linapaswa kufanyika katika ndoa, linapofanyika nje ya ndoa, sasa lilihusisha uasherati na uzinzi. Sasa uasherati ambao si wa namna ya kawaida ya mwanaume na mwanamke Kwa jinsi nyingi mbalimbali unaitwa akathasia au uchafu. Na uchafu uko namna nyingi. Labda kabla ya kuangalia aina mbalimbali za uchafu, twende katika Warumi. Kama tulivyosema, tungerudi katika kitabu cha Warumi kuangalia pale alipokuwa anawazungumzia hawa Warumi kwamba kama mlivyokuwa mnavitumia viungo vyenu, mlivitoa viungo vyenu vikatumiwa kwa namna kwa matumizi ya uchafu, mlivitoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu, sasa mnapaswa kuvitoa viungo vyenu vitumiwe kwa haki. Uchafu gani walikuwa wanafanya Warumi? Warumi sura ya kwanza mstari ule wa 24 alafu mstari wa 26 mpaka mstari wa 27. Warumi 1:24 alafu 26 mpaka 27. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao wafuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa. Yako matendo mengi mengi ya namna ya uasherati ambayo ni matendo yasiyopasa, lakini yanakuwa yanahusishwa na uasherati. Haya ndio yanayotajwa hapa. Wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Uasherati wa namna zote ambao ni tofauti na matumizi ya asili ya mwanaume na mwanamke kwa viungo vile vilivyowekwa maalum kwa ajili ya kazi hiyo, sasa ni akathasia au uchafu. Na uchafu huu uko namna nyingi mbalimbali, na Kiswahili chetu kidogo kinakuwa hakina maneno mengi ya kuweza kutofautisha tofautisha haya, lakini katika Kiingereza kunakuwa na maneno mbalimbali ambayo yanasaidia kutofautisha namna mbalimbali za uchafu. Liko neno sodomy. Sodomy au usodoma unazungumzia uchafu wa kutumia njia ya haja kubwa katika uasherati, na hili linaweza likawa ni mwanaume na mke wake kabisa wa ndoa wanapokuwa wanafanya tendo hilo kwa kutumia njia ya haja kubwa. Sasa namna hiyo ni kufanya uchafu, ni kufanya akathasia, na watu wa namna hiyo hawawezi kamwe kumuona Mungu, hata kama wameoana, wana ndoa, lakini wanapokuwa wanatumia njia ya haja kubwa katika tendo, bila shaka wanajiweka mbali kabisa na Mungu, na watu hao wanatajwa kwamba watapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Na mwanaume kwa mwanaume kwa kutumia njia hiyo pia ya haja kubwa, yenyewe inaitwa homosexuality, ambayo tutaiendea hapo baadaye kidogo. Lakini katika usodoma, tendo hili la waume kuweza kuwafanya wake waliooa kuwatumia kwa njia isiyo ya asili limekuwa limeanza kuchukua hatua kubwa sana nyakati hizi tulizonazo, na wanaume wengi wameingia katika mtego huo, na hata kuwalazimisha wanawake wengi kufanya hivyo kwa visingizio kwamba wakifanya hivyo watakuwa wana ndio njia nzuri ya kukwepa kuzaa watoto, na watakuwa wako huru na kuwa mbali na uzazi. Na wanaume wengine watawalazimisha wanawake wao kufanya hivyo Na hata wengine watawatishia kuweza kuwaacha na kuvunja ndoa hizo na kusema kama ni hivyo, kama mwanamke hutaki tendo kwa njia hiyo, basi siko tayari kuendelea na wewe. Na hali hii imekuwa kwa viwango vya kutisha wakati huu, na kutokana na uzoefu nilionao na watu wengi ambao nakutana nao katika matatizo mbalimbali, ningeweza kusema kabisa hali hii ni tishio kubwa sana sasa la uchafu, na viwango vya karibu 50% ya wanawake waliolewa wamewekwa katika mitego ya namna hii, na hata wanawake wengi wamekuwa wakifanya uchafu wa kila namna, ingawa wanadaiwa kwamba wameolewa katika ndoa. Tukikubali tendo la namna hii, tujue waziwazi jitihada zetu zozote za kwenda mbinguni zinakuwa zimekatiliwa mbali, na haitajalisha kwamba tumeolewa na huyo ni mume wetu, lakini tayari tutakuwa tumeshajihusisha na uchafu, na lazima tuupige vita kwa kila namna na kuwa tayari kwa gharama yoyote. Tusiogope ndoa zetu kuvunjika na tukataka kuzitunza ndoa zetu kwa kufanya uchafu. Itatufaidia nini tukimpata mwanaume na kupata hasara ya nafsi zetu? Biblia inasema kiungo chochote kikiwa kinatukosesha kuingia mbinguni, ni afadhali tukikate. Ni afadhali huyo mwanaume akatiliwe mbali nasi, tuonekane tuna upungufu hapa duniani. Upungufu utakuwa wa muda mfupi tu. Dhiki tukayoipata kwa kumkosa mume itakuwa kwa muda mfupi tu, lakini mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa. Na tutamshukuru Mungu kwamba tulikuwa mbali na uchafu wa namna zote. Mume hataki njia ya kawaida ya asili, lazima tukosane naye kwa namna zote, na katika mazingira namna hiyo tutakikimbia hata chumba, tutaukimbia uchafu. Namna hiyo ndivyo jinsi tunavyoweza kwenda mbinguni. Na wanaume wengine wataanza matumizi ya asili katika hatua za mwanzo za kuoana kwao, lakini baadaye wanapokuwa wameishi na wake zao kwa muda mrefu, sasa watasema mwanamke huyu sasa amekwisha choka, na itakuwa vizuri kutumia njia ile nyingine ambayo itaweza kubana vizuri zaidi kuliko namna ya asili. Wote ni uchafu kwa namna yote, sababu kwa jinsi yote ile. Paulo mtume akasema, na nena kwa jinsi ya kibinadamu, na mimi leo nanena kwa jinsi ya kibinadamu, ili hata yeye ambaye hana ufahamu wa kutosha kunisikia na kuelewa apate kuelewa, ili asitumbukie katika uchafu huu katika jina la Yesu. Ndiyo usodoma au sodomy. Uchafu namna nyingine ni homosexuality, ambapo mwanaume atakuwa anafanya tendo hilo na mwanaume, lakini kwa undani zaidi, kwa namna ambayo wanaume hawa watakuwa wanawakiana tamaa wao kwa wao, na mwanaume wa namna hii atakuwa hapendi wanawake, atakuwa anapenda wanaume wenzake, na mwanaume huyo atakuwa anapenda uhusiano na mwanaume mwenzie, na yeye awe kama mke, na huo ni uchafu, ni homosexuality. Na ulawiti wa namna hiyo sasa huo nao ni uchafu, na umenenwa sehemu nyingi kwamba awaye yote ambaye anahusika katika ulawiti wa namna hiyo hawezi kumwona Mungu, hawezi kwa namna yote kumwona Mungu. Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 9, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, washerati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti. Utaweza kuona hapa wafiraji na walawiti vinatenganishwa. Ufiraji wa namna ya mwanzo unaozungumzwa kimsingi unakuwa unazungumzia tendo la mwanaume na mwanamke kwa njia isiyo ya asili, na walawiti sasa ni mwanaume na mwanaume kwa namna ile kabisa ya kugeuzana mume na mke. Na hali namna sasa hawa Biblia inasema awaye yote asidanganyike kwamba watu wa namna hiyo wanaweza kuurithi ufalme wa Mungu.
Hawa kamwe hawezi kuurithi ufalme wa Mungu. Leo kuna ulawiti wa namna ya kutisha sehemu mbalimbali duniani, na wanatafuta hata maandiko ya kujaribu kuhalalisha ulawiti na wanaume kuoana na wanaume. Hali hiyo imekithiri, na hata yako makanisa mazima mazima ya maelfu ya watu sehemu nyingine huko Marekani ambayo yatakuwa na wachungaji mashoga ambao waonao wachungaji wengine kati ya hao wameolewa na wanaume wenzao, na wachungaji wengine kati ya hao wameoa wanaume, na ndoa za wanaume na wanaume zinafungwa kwa wingi wake kwa maelfu yake sasa katika dunia, na zimehalalishwa katika nchi mbalimbali duniani. Na nchi ya kwanza ya kuhalalisha ndoa za wanaume kwa wanaume ni Denmark. Ilikuwa nchi ya kwanza kuhalalisha ndoa za namna hiyo duniani, na baada ya hapo ndoa nyingi, nchi nyingi sana zimefuata mkumbo. Na watasema watu hawa wanafundishwa makanisani, wachungaji, na kusema Mungu alisema nitamfanyia mwanaume msaidizi wa kufanana naye, na wanasema mwanamke hafanani na mwanaume, mwanamke ana matiti makubwa, mwanaume hayuko hivyo. Na wataanza kutoa tofauti ya mwanamke na mwanaume alivyo. Yes, wanatofautiana katika sauti, wanatofautiana katika maumbile yao ya nyuma na kadhalika. Wanasema ni wa kufanana naye, huyo sasa ndiye msaidizi. Kwa hiyo wanatumia andiko hilo na wanahalalisha uchafu. Na yote namna hii ni uchafu, na watu wa namna hii kamwe hawezi kumwona Mungu. Uko uchafu mwingine ambao Kiingereza unaitwa fellatio. Fellatio. Uchafu wa namna hii uko sana sana katika nchi za Ulaya. Kwetu Tanzania si sana, ingawa uko kwa sehemu. Lakini uchafu wa fellatio ni pale ambapo mwanaume anatumia kiungo cha kiume alafu anakiweka katika mdomo wa mwanamke au mwanaume. Ni uasherati ambao unafanyika kwa kiungo cha kiume kuingizwa katika mdomo, na huu ni uchafu ambao unaitwa fellatio. Na uchafu namna zote huo unajumuishwa wote katika neno lile la Kiyunani akathasia. Uchafu mwingine ni lesbianism. Lesbianism katika Kiingereza ni uhusiano wa kiuasherati kati ya mwanamke na mwanamke mwenzie, na wako wanawake ambao wanawakiana tamaa wao kwa wao, na hali hii ni imeshafikia viwango vya juu sana duniani, na wanawake wanaoana wao kwa wao kwa wingi sana sana duniani leo kwa maelfu yao. Na hii ni lesbianism, ni uchafu ambao unatajwa pia. Uchafu mwingine unaitwa Kiingereza pederasty. Pederasty. P E D E R A S T Y, pederasty. Uchafu huu sasa ni uasherati huo huo, lakini sasa ni uasherati kati ya mtu mzima na mtoto mdogo. Uasherati wa mtu mzima na mtoto mdogo ambaye hajafikia makamo ya kubalea au kuvunja ungo kwa namna ile ya utoto. Sasa huo ni uchafu au pederasti. Na pederasti au uchafu namna hii umekithiri sana leo, na tunasikia wengi wakifanya uasherati wa namna hii na watoto wadogo, wengine miaka 2, wengine miaka 3, 4, 5 na kadhalika. Na huu ni uchafu. Aina nyingine ya uchafu unaitwa bestiality katika Kiingereza. Bestiality. Bestiality.
B-S-T-I-A-L-I-T-Y, bestiality. Bestiality ni kufanya uasherati na wanyama, ndio bestiality. Namna yote ile ya kufanya uasherati na wanyama kama mbuzi, kuku, ng'ombe na wanyama wengine wote, mbwa na kadhalika. Huu unaitwa uchafu pia, ni katika jumuisho la uchafu. Na huu haupaswi kabisa kabisa kuonekana kwa mtu ambaye anakusudia kwenda mbinguni. Na uchafu namna hii unatajwa mara nyingi sana katika nchi yetu kila mahali, na unaendelea kupanda viwango vyake sehemu mbalimbali duniani. Uchafu mwingine ni pale ambapo mwanaume au mwanamke anajimalizia tamaa yake mwenyewe, na namna yote kujimalizia tamaa mwenyewe kwa kupiga punyeto kwa wanaume au kwa kufanya namna mbalimbali kwa wanawake kama kutumia ndizi na kadhalika kwa wanawake. Yote hivi ni kufanya uchafu, na watu wafanyayo hayo hawezi kwa namna yote kumwona Mungu, hawezi kwa namna yote kuurithi ufalme wa mbinguni. Na kabla ya mtu kufikia hapo, atakuwa na mawazo machafu. Ndio maana anazungumziwa mawazo machafu. Atakuwa na mawazo machafu ndani mwake. Mawazo hayo yataumbwa kwa namna kubwa ndani mwake na kuleta kutamani na kuanza kuwaza kwamba yuko na mume, yuko na mke, na mpaka kufikia mahali ambapo atakuwa amefikia ngazi ya juu ya tamaa yake, na namna hiyo ni kushiriki katika uchafu, na watu wa namna hiyo hawawezi kumwona Mungu. Lakini linapozungumzwa hapa sasa kama uchafu ni pale ambapo kwa kusudi la dhahiri mtu ataanza kufuga mawazo machafu ndani mwake, alafu ataanza kutumia njia hizo kujimalizia tamaa. Sasa hapo atahesabika kuwa amefanya uchafu. Lakini pale ambapo inatokea kwamba mtu amelala tu kawaida, na katika kulala kwake sasa hatimaye akawa ameamka, na anapokuwa ameamka sasa akajikuta amejichafua namna hiyo kwa mbegu za kiume yeye mwenyewe katika baada ya kulala ameamka amejikuta yuko hivyo, lakini hakuwa amekusudia kwa namna yote kujimalizia tamaa yake. Hilo alipaswa kabisa kutubabaisha, hiyo si dhambi. Lakini viungo ambavyo vinakuwa vinazalisha mbegu hizo mamilioni kwa mamilioni kwa muda mfupi, na kiungo kile kinapokuwa kimejaa huwa ni kama tu kitu kinachofurika alafu kumwagika, na hicho mbegu hizo huweze kutoka zenyewe. Zinapokuwa zimetoka zenyewe namna hiyo, hatuhesabiki kufanya uchafu. Vizuri sana. Baada ya kuwa tumeangalia juu ya uchafu, twende sasa katika ufisadi. Wagalatia sura ile ya 5, bado tuko hapo mstari wa 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi. Ufisadi ni nini? Waefeso 4 mstari wa 19. Waefeso 4:19, ambao wakisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Ufisadi unahusishwa na kutamani.
Na neno hili ufisadi linatokana na neno la asili la Kiyunani ambalo linaitwa aselgeia, ambayo Kiyunani ASELGEIA. Neno hili maana yake katika Kiingereza lasciviousness, L A S C I V I O U S N E S S, lasciviousness. Lasciviousness Kiingereza maana yake ni anything tending to foster sex sin and lust, anything promoting or partaking of that which tends to produce lewd emotions. Tungesema ni tendo lolote au jambo lolote ambalo linampelekea mtu hatimaye kupata tamaa, kujawa tamaa na kutamani kufanya uasherati au uzinzi kutokana na yale aliyoyaona, au mara nyingi inakuwa ni kwa namna ya kuyaona kwa macho. Tendo lolote ambalo linalenga kumpelekea mtu kufanya uasherati au uzinzi au kuwaka tamaa, tendo lolote ambalo linampelekea mtu kuwaka tamaa kutokana na kuliona hilo, na tamaa hiyo sasa inakuwa ni ya kufanya uasherati au uzinzi au kufanya uchafu wa namna yoyote, sasa hilo linaitwa ufisadi. Ndio maana utaona katika Efeso 4 hapa tuliposoma mstari ule wa 19 tunasoma, ambao wakishakufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Ufisadi linakuwa ni tendo linalofanywa na mtu anapoona tendo lolote la ufisadi, sasa linampa kutamani kufanya kila namna ya uchafu na uzinzi na uasherati, vyote vinatokana na ufisadi huo. Sasa katika hili, awaye yote ambaye analiangalia tendo hilo, namna yote ya kuangalia tendo hilo sasa ni kufanya ufisadi. Namna yote ya kushiriki tendo hilo vile vile ni kufanya ufisadi. Kama unafanya tendo hilo ili kuwapelekea wengine kujaa tamaa, hatimaye kutamani kufanya uasherati au uzinzi kutokana na hayo aliyoyaona kwako, wewe umeshiriki ufisadi. Una tendo unalofanya ni la ufisadi na unaokosesha watu kwa ufisadi wako. Yako matendo ya namna mbalimbali ambayo yanahesabika kwamba ni ufisadi. Picha za uchi, picha zote za uchi ambazo tunaweza kuziona katika television, namna yote kuruhusu macho yetu kuziona picha za uchi namna hiyo ambazo zitatufanya tuwake tamaa, tendo hilo linaitwa ufisadi. Macho yetu namna hiyo hapo sasa tunayaruhusu kushiriki katika ufisadi. Mwili wetu tunauruhusu kushiriki katika ufisadi. Watu waliokolewa lazima tuwe makini sana na television. Television zimekuwa ni chanzo cha uchafu sana sana nyakati hizi za mwisho, na lazima tuwe makini sana sana kwamba sio kila ambacho kinaonekana katika television, sio kila kipindi katika television tunaweza kuruhusu macho yetu kukiona. Viko vipindi ambavyo ni vya ufisadi na watu watakuwa wamekaa uchi namna hiyo, na lengo la adui ni kufanya macho yetu ya Na mwili mzima ufanye ufisadi. Zaburi 101 mstari wa 3. Zaburi 101 mstari wa 3. Sitaweka mbele ya macho yangu neno la uovu. Tuseme wote, sitaweka mbele ya macho yangu neno la uovu. Tena kwa nguvu. Ndio. Lazima tuangalie kipindi kinachofuata cha television au picha yote inayofuata ni je, ni ya ufisadi? Picha yote ya ufisadi lazima tuizime wakati huo huo na kuiweka mbali na macho yetu ili tusihesabiwe kushiriki dhambi ya ufisadi. Pornography ni mchezo ambao wanauita mchezo wao wa uchafu. Ni mchezo wa ufisadi huu pornography, ambao ni wa namna hiyo hiyo, watu ambao wako uchi na watu ambao wanakaa uchi, mtu anakwenda kumwangalia mtu ambaye amekaa uchi, na namna ya kuangaliana katika uchi namna hiyo ni vitu vimezagaa sana sana katika nchi za Ulaya, iwe kwa namna ya picha au kwa namna ya watu kumwona mtu moja kwa moja katika uchi wake. Na yote ni ufisadi. Na picha za namna zote katika magazeti, picha, vitabu vya namna yote vya picha za uchi za namna hiyo. Sasa tunaporuhusu macho yetu kuviangalia, tunashiriki dhambi ya ufisadi. Namna yote ya kuvaa nguo nusu uchi au kuacha sehemu zile nyeti za mwili ili kuweza kuwavuta wengine kutamani. Sasa sisi tunaovaa nguo za namna hiyo tunakuwa tumeshiriki ufisadi, tunafanya mambo ya ufisadi, tunavaa nguo za ufisadi, tunashiriki, tunafanya ufisadi. Namna yote ya kuacha makwapa wazi, namna yote ya kuacha sehemu zozote nyeti, tunaacha sehemu nyeti za vifua wanawake, au tunavaa nguo zinazoona ndani, au tunavaa nguo zinazobana sana ili miili yetu maumbo yake yaonekane waziwazi. Namna hiyo ni kushiriki vitendo vya ufisadi. Namna yote ya kushona sketi au gauni alafu tumechana kwa nyuma ili underskirt ionekane, au tunashona nguo ndefu lakini ni maxi, ni ndefu, lakini kutoka chini tumechana mpasuo ili watu wapepese pepese macho waone kinachoendelea. Namna hiyo ni kushiriki ufisadi. Na mtu aliyeokolewa hawezi kuwa na nguo za mipasuo kwa namna yoyote, kwamba mpasuo wangu uko kwa chini kidogo, sio juu sana. Mpasuo wa nini? Yote hiyo ni ufisadi. Shetani anakuja kijanja sana ili kuwafanya hata watu waliokolewa waweze kushiriki ufisadi. Na utaweza kuona mitindo ya kupasua nguo hizo. Mafundi cherehani wakati mmoja walikuwa wanaita ni mtindo wanaoita wao duka liko wazi. Kwa hiyo watu wanaopasua pasua nguo hizo na kuacha nguo za ndani zionekane kwa nje, wana malengo ya kuwafanya watu watamani na kuweza kuwavuta, na ni ufisadi. Nguo zetu hazipaswi kubana wala kumfanya mtu namna yoyote kutamani. Hazipaswi kuonyesha sehemu nyeti, wala hazipaswi kuonekana kwa ndani, au kuvaa nguo za kubana ili kuweka maumbo yetu waziwazi. Namna hiyo vyote ni kufanya ufisadi. Na hata wanaume vile vile tunapokuwa tunavaa vibukta bukta, mtu mzima vaa kibukta, unatembea tembea na milonjo yako iko wazi, namna hiyo bado ni ufisadi. Na kifua kiko nje na manyoya yako hayo ya simba, unakwenda na taulo yako kwenda kununua kiberiti asubuhi, huo ni ufisadi. Watu waliokolewa na wataka kwenda mbinguni hawashiriki ufisadi wa namna hiyo. Unaweza kujiweka ovyo ovyo tu kwa mkeo ndani ya chumba. Ukitoka nje ya chumba chako lazima uweke mwili wako katika namna ambayo inakuwa si ya kumtamanisha yeyote. Namna yote kutikisa tikisa viuno katika ngoma.
Ni ufisadi. Katika ngoma za namna yote za mdundiko na sindimba na ngoma zinazofanana na hizo ambazo watu watakata kata viuno kwa nguvu, na ngoma za namna hiyo zinawafanya watu watamani mara moja kufanya uasherati, na huo ni ufisadi. Ngoma za namna hiyo mwiko kabisa kabisa kuonekana kwa watu waliokolewa. Tunasoma juu ya ngoma hizi katika Biblia, katika Maombolezo sura ile ya 5, furaha, mstari wa 15, furaha ya mioyo yetu imekoma. Labda tuanze mstari wa 14 ndio tuzungumze vizuri ngoma na tujue machezo yake ni nini. Maombolezo 5:14 mpaka 15. Wazee wameacha kwenda langoni na vijana kwenda wapi? Kwenda wapi? Ngomani. Furaha ya mioyo yetu imekoma, machezo yetu yamegeuka maombolezo. Machezo ya ngoma, tikisa tikisa viuno namna hii ni kufanya ufisadi, na hayo yataleta maombolezo. Na hata mwanamke, wako wanawake wengine ambao hawatembei kawaida, wanatembea tipo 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 tipo, wanatikisa viuno. Na mtu aliyeokolewa hatembei namna hiyo. Wanaotikisa tikisa viuno wakati wanatembea pupa papa papa, hao wanafanya ufisadi, wana malengo yao, wana malengo yao ya uasherati. Na tunapokuwa tumeokolewa hatutikisi tikisi viuno, tunatembea kawaida. Na hata katika mapambio pambio hatuchezi chezi kwa tikisa tikisa viuno. Mambo hayo ni ya dunia, ni ufisadi. Wafanyao hayo hawawezi kuurithi ufalme wa Mungu. Umejifunza nini mpaka hapo? Leo tutaishia hapo katika sehemu ya kwanza. Simama juu mbele za Bwana. Weka mikono yako juu. Zaidi, zaidi.
Tunatumaini umebarikiwa na mafundisho haya. Biblia inasema katika Yakobo sura ya 1 mstari wa 22, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Isikilize kaseti hii tena na tena na kuwapa wengine pia. Mungu akubariki.